Naam. Suala, kwa nini mtoto akizaliwa huadhiniwa na akifa huswaliwa? Tuombe mwamalize mazungumzo walioko ndani jamanini. Jamanini, tafadhalini wazee, twawaomba. Wazee twawaomba kwa heshima zenu. Kwa nini mtoto akizaliwa huadhiniwa na kwa nini mtu akifa huswaliwa? Kwanza, mtoto akizaliwa, pita kwa huku, tutaka kuona sura zako. Mtoto akizaliwa, waambiwa watoto wote waliozaliwa walilia, walia. Ni nadira kupata mtoto amezaliwa hakulia, na ikiwa hakulia ana matatizo fulani. Yaani mtoto kulia kwa kuzaliwa ni nini? Ni ishara. Na ndio ule mshairi akasema, anta alladhi waladatka ummuka bakian wannasu hauluka dhahikan masrura, wewe ni ule ambaye kwamba ulipozaliwa ulikilia, lakini watu wote hey, congratulations, dume hilo katika familia, watu wote ucheka. Ulipozaliwa wewe ulifanya nini? Ulipozaliwa wewe ulifanya nini? Ahmed huko hapa, na watu wote walikifanya nini? Wakicheka. Basi fa'mad ila amalin, tegemea, itegemeze katika kufanya ibada, kufanya amali. Takunu yauma mautika, itakuwa siku ya wewe ukifa. Idha bakau, wao wakilia, wewe dhahika masrura, wao walia, wewe wacheka. Iwe at least opposite. Ndugu zangu, ukweli wa mambo, kuna watu wamelia walipozaliwa na wamelia walipokufa, ila hatuwaoni tu walia vipi. Utake usitake, wallahi kuna maiti walia, lakini sisi hatutambui. Na kuna maiti wacheka wakifa. Kwa sababu gani? Walisema tumelia siku ya kuzaliwa, sitaki nilie siku ya kufanya nini? Akasimama kufanya ibada kisawasawa, akasema mimi siku watu ulia, mekufa mwanangu, yeye hamujui tena mimi niko wapi, mimi niko. Mungu atujalie katika hao. Bilali yuwafa, mke wake asema wa karbata, dhiki. Bilali amwambia la bal kul wa farhata, furaha. Ashamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Bilali, utafuturu na sisi leo, tufuturu kwetu. Bilali yani yuamwambia mke wake raha, una raha gani? Asema ghadan alqa alahibba, mimi naenda kukutana na vipenzi, Muhammadan wa hizba, Muhammad na jamaa zake. Angalia raha. Kuna watu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, watatalaqahumul malaika, malaika huwabashiria. Yaani kuna watu wakifa mbingu hulia, na kuna watu wakifa Mwenyezi Mungu asemaje? Fama bakata alaihimus samau wal ardh, hata mbingu hazikuwalilia. Maanake kuna watu wakifa mbingu wafanya nini? Tegemea. Sasa watu kila anayezaliwa kawaida yuwalia, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kule kulia si kwa kutaka, shetani huyo akakupiga finyo, lazima ulie, lakini hakuweza kumkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shetani kupiga finyo ulie, wajua ukilia husikii. Ukilia siku zote usende kumwelezea mtu mambo akiwa yeye hulia. Mwanzo mnyamazishe, kisha ndio mpe maelezo. Wambe mwenyewe wewe subiri, kuna Mungu, Mungu anasema Mwenyezi Mungu anena. We mwanzo fanya bidii, afanye nini? Anyamaze. Akishanyamaza mueleze. Lakini ukiwa wamueleza na yeye kualia, we mjinga. Mtu hasikii akiwa yualia. Mtu akiwa yualia, yani ule moyo hauna kabilia ya kupokea. Subhan. Na ajabu yaliao nini? Mato. Ila akiwa yuajifanyisha, lakini aliao serious hasikii. Wajua kuna watu walio kujifanyisha.
Kama wale wanawake kwambia, uliona ile acting nilofanya? Lilia kwa watu wote wakaona kweli, kumbe hata habari sina. Wanawake makorofi. Hata kutoka kulia kisha kutoka. Wallahi mimi naweza kulia watu wakaona kweli, kumbe hata habari sina. Yuwajisifu haswa. Subhanallah. Sasa tukaekewa ule mtoto akiwa yualia, yula kuwa hasikii. Ukitaja Allahu Akbar, shetani wakimbia. Shetani akikimbia, mtoto atanyamaza. Akinyamaza asikize maneno ya nani? Allah. Hakuna jambo limfukuzalo shetani kama takbir. Na ndio ukaona wewe hii Ramadhani si uambiwa mashetani ufanya nini? Hufungwa. Idi ufanya nini? Tukaambiwa kila wakati Idi tuseme nini? Hata njiani Allahu Akbar, Allahu Akbar, kusudi. Hey, shetani akitaka kutoka, akitaka kupita njiani Allahu Akbar, lakini watu wakitoka la yale walele, shetani uzidi. Albeti pia uteka. Subhanallah. Ni ambaye tena takbiri mfukuze mashetani, ni uwe tahalele. Hala kufukuza shetani kwa kumkurubisha. Subhanallah. Sasa tukaekewa ile adhani. Na hapa napenda kuwaambia kitu kimoja. Jamani, mtoto akizaliwa hacheleweshi kuadhiniwa. Kuna wengine wataketi siku nzima hungoja mwanamume. Alikwambia wewe mwanamke hamwadhini mtoto nani? Huyu ni mwadhini wa kumwadhinia mtoto. Shika wewe mwanamke mwadhinie. Mimi sina tohara. Adhini, una tohara kwani umeambiwa uswali? Mwanamke huadhini, mwanamke hutinda. Kutinda kuku, si nani kutinda mambo yale mengine. Kutinda kuku, kutinda mbuzi, kutinda ngamia. Mwanamke ajua kutinda, tinda. Maana watu wakinena mambo ya kutinda, wanawake wana kutinda mambo mengine yale. Mayai wenyewe. Tuko? Kwa hiyo kijana akizaliwa, kitu cha kwanza uzuri aadhiniwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kama uko mwanamume amwadhinie mwanamume, kama hakuna mwanamume amwadhinie nani? Mwanamke. Aadhiniwe tu, muhimu asikie adhani. Haina maana ile adhani ya msikitini kwa sababu ni sunna wanaume, kwa sababu ni sauti ya kuita watu. Hii ya kumfukuza shetani. Hata ya Allahu Akbar ya kike yafukuza. Yaani, kisha huyu watu watakuwa nena ameadhiniwa na mwanamke. Hakuna adhani ya kike wala hakuna adhani ya kiume. Adhani ni adhani. Sasa kwa nini kumswalia? Haya hayakuelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni watuambia ni kama kukumbushwa kwamba wewe maisha yako baina adhani na swala ni muda mrefu no. Ulipozaliwa uliadhiniwa, ulipokufa ulifanya nini? Ujue, je, maisha ya adhani na swala ni marefu? Mbona hamujibu? Hamuyapendi? Mengine mkiuliza kila mmoja huteka. Maisha baina ya adhani, wakati baina ya kuadhiniwa na kuswaliwa, swala iwe ndefu itakavyokuwa ndefu, yafika hafa na wa hakuna. Sasa wewe ujua maisha yako ni mafupi, ni kama baina ya kuadhiniwa na kufanya nini na kuswaliwa. Lakini kuna watu waliadhiniwa, lakini wao hawakuwahi kuswali. Kwa nini tuwaswalie? Jamani, kwa kuwa yeye alisema, alikubali la ilaha illallah, si tuamswalia. Hatumswalii mtu kwamba yeye ndio peponi. Ha. Kule kuswali ni jukumu letu. Ile swala sisi tupata thawabu tukimswalia, na sisi tupata madhambi tukiwa hatukumswalia. Lakini haimaanishi aswali wao ndio peponi. Aweza akaswaliwa na misikiti yote na akaenda motoni. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumswalia ambaye amejua kwamba huyu hata nikimswalia haitofalia jambo. Kwa nini? Ana deni. Swala ya Mtume, ukiwa na deni swala ya Mtume haikufai. Je, ya Sheikh? Ngoja mpaka mmalize hili mwanzo. Ngoja kisha utaniongezea. Mtu ana deni, swala ya Mtume, Mtume aliona mimi nikimswalia huyu pia swala yangu ni good for nothing. Je, swala ya shibu? Hatari deni.
Najua hichi kipande kitaikwa sana status wale wenye kukopesha kopesha watu. Deni Mtume alikataa kumswalia. Kama ana deni amswalieni wenyewe. Siku moja Mtume swalla sallam aliletewa mtu ana deni. Akauliza ana deni huyu? Akaambiwa mswalieni. Sahaba akamwambia ya Rasulullah, mimi nitamlipia. Mtume akamswalia. Siku ya pili akamwona akamwambia umemlipia? Ah, nimesahau lakini nitamlipia. Siku ya tatu akamwona akamwambia umemlipia? Akamwambia eh. Akamwambia alana barudha jismu, hivi sasa kwa kuwa umemlipia mwili wake umepoa moto, lakini ulikuwa ukichomwa tu kwa lile deni. Alana baruda jismu, sasa hivi wallahi kuna watu kule kikoani, nyinyi msione makaburini tukipita kuko kwanyesha mvua raha kumemea nyasi ukaona yalokotini mazuri, ya tini hufuka huko over oven na sallallahu alaihi wasallam. Na wengi mambo mawili, fedheha na madeni. Kufedhehi watu waona raha, fulani mafumaniwa bwana, fulani kadhaa kadhaa, utokota na madeni. Fanya ulipe, fanya ulipe, au muombe msamaha anayekudai. Kwa hiyo tukaekewa hii adhana na tukaekewa ile swala ya kumswalia ule maiti, na iko siku tutawaelezea swala maiti. Haendelea hapo hapo. Ni ya mtoto Muislamu yoyote, daktari maadamu ni Muislamu, nimekwambia awe mume awe mke, mtezaji mpira. Maana mwingine atauliza mtezaji mpira, kwa nini madaktari jamani, kwani daktari haswalishi? Yaani kuna madaktari wamesoma, kuna madaktari wacha Mungu, kuna madaktari wallahi hutushinda sisi mashehe kwa ubinadamu, hatukani mtu. Yaani siku hizi hakuna watu hatari kama mashehe, kweli urongo? Hakuna watu poteza watu kama sisi, kweli urongo? Sasa usitukue kwamba hakuna cheo kwa Mungu kama shekhe, la. Kuna watu yaani, angalia, angalia, sikiza hichi kiswa. Kila mtu hapa ajua kwamba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali hawa ndio top 10. Ndio sio? Ndio sio? Kuna bwana mmoja aitwa Uwais. Aitwa nani? Uwais. Wasomali sana wapenda maina haya. Uwais, Uwais, Uwais. Huyu ni kutoka Yemen huyu. Uwais bin Amir Al-Qarani, kutoka katika kabila la Al-Qaran kutoka Yemen. Huyu alikuwa na mamake mgonjwa, mtu mzima. Huyu anao habari ya kuwa kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mji gani? Madina, lakini hawezi kwenda sababu mama atamwatia nani? Yo, kuna watu hata mama zitandani wakaenda kwenye culture wasivyokuwa na adabu. Huyu Uwais ana mama ni mgonjwa, hakuweza kwenda kuonana na nani? Jamanini, si culture, ni nani? Jibuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Ehe. Ameata kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili nina mama, lakini angalia Mungu alivyomlipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Ali, njoo. Omar, njoo. Wewe na wewe mutakuja kupata umri mpaka mukutane na Uwais. Mukikutana na yeye, ombani mambo mawili kwake yeye. La kwanza awaombee dua, la pili awaombee msamaha. Yaani kuna mwenye dua bora kama Mtume? Kuna mwenye kuombea msamaha bora kama Mtume? Lakini Mtume ataka kutuonesha kwamba wewe usijigambe kwamba wewe umekaa kwa Mtume, wewe umesilimishwa na Mtume, wewe umeoa mtoto wa Mtume, lakini nenda kaombe dua kwa Uwais. Yaani Sayyidina Ali ana kila aina ya, yani tukitaka tutake tusitake, yale masala ya kusema maadamu Sayyidina Bakar alitawala ametawala, lakini kifadhila hakuna kama Sayyidina Ali. Ni ndugu yake, amelelewa na Mtume, amemwozesha mwanawe, alikimpa siri zake kila aina, kila. Lakini khalas, Sayyidina Bakar ametangulia, ametangulia. Sayyidina Bakar amesilimu mbele, ametangulia. Alo mbele, umbele. Lakini hayo hayo wewe Ali ukawa na fadhila zote, nenda kaombe dua kwa Uwais. Why? Mimi najua mimi siri iliyoko. Ili sisi tuje tuseme mimi shekhe, Kuna shekhe kama Sayyidina Ali, Mtume amesema ana madinatul ilm, mimi ndo mji wa elimu, lakini mlango ni mmoja tu. Mlango ukitaka kuingia uno mji huu pitia kwa nani?
Kwa Ali, hakuna mlango mwingine. Ukikataa kupitia mlango huno huwezi kuingia huu mji. Mimi sitaki basi ingie. Hakuna mahala pengine, haiwezekani. Utake usitake, mlango niona utaingia tu. Lakini akaambiwa wewe mlango wangu, nenda kwa Uwais kaombe dua. Kuna zaidi hapo? Kwa hiyo usidharau ukajiona wewe shekhe ukaona mtu mwingine hana maana. Wewe hujasoma tarehe, wewe hujasoma history, wewe hujamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Waarabu wanamsemo wasema yujadu fil bahri ma la yujadu fil nar, yujadu fil nari ma la yujadu fil bahri. Mto na bahari kubwa, maji ya tamu haya, maji ya tamu yani lake, river na nini tena, maziwa haya, mito na bahari kubwa ni ipi? Lakini kwenye maziwa kuna mambo hupatikana hayapatikani baharini. Kuna samaki tu salmon huyo, zunguka bahari zote humpati, na ndio the best samaki in the world na expensive samaki in the. Wewe nenda hapo Nakumatt kamuulize 4,000 baba. Wewe nenda baharini utapata mishepo na minne. Tabei hawana. Samaki ghali baharini ni samaki aina mbili. Ni upate songoro, songoro ule wa songoro, sio songoro wa Kimombasa. Mombasa wana songoro kisuli, si songoro ule. Pambana na songoro mwenyewe uangalie ladha. Na samaki mwingine ni kingfish, bas. Hawa wengine wote daraja ni hapo hapo. Na hafiki hata ukamzanya kama kule kwetu watu uzanya kingfish 700 hakuna atakaye kununua. Hafiki 400. Lakini salmon baba ni samaki, samaki anatambulikana ulimwengu mzima na hutoka kwenye mto, hatoki baharini. Kwa hiyo Mungu ataka kuonesha kwamba kuna masala si ukubwa wa kitu, masala ni thamani ya kile kitu. Kuna vitu vapatikana mahala pachache na vikawa na thamani sana. Tuko ha? Naam. Kwa hiyo daktari, engineer, makanika, electricity, yoyote maadamu Muislamu ajua kuadhini mwate afanye nini? Adhini sio tuadhiniwa na beach boy. Kwani akiadhiniwa na beach boy ndo nini? Unaona yeye atakuwa beach boy? Kwani wale ma beach boy waliadhiniwa na beach boy, wengine wameadhiniwa na mashekhe? Ya akhi, kwani beach boy ni mtu mbaya? Si mpaka akiwa yafanya mambo mabaya? Usimhukumu mtu. Sisi hatukutumwa kuhukumu hukumu watu. Sisi tumetumwa kuwa na adabu na Mola wetu. Hujui mimi nitahitimishwa vipi na wewe utahitimishwa vipi. Bismillah. Swala lake huyu uliza, wakati unapofanya ibada ni kitu gani chatakiwa uwe nacho muhimu ambacho kwamba kitakusaidia hii ibada ifanye nini? Ikubaliwe. Ndiyo bosi, sio? Asante. Sasa hili swala nitaambiwa mimi nilouliza. Lakini ile lina neno masuala ya ndoa ndo mimi wasitaki, ni mimi nimeuliza. Ehe. Sijakukataza wewe kuuliza. Khushu'i na ikhlasi vitu viwili tofauti. Amfesal, karibu. Haya. Mzee huko? Haya. Khushu'i na ikhlasi ni vitu viwili tofauti. Ila kila kitu chahitaji ikhlasi. Kila kitu chahitaji ikhlasi. Ikhlasi ni nini? Ikhlasi ni kufanya huna malengo ila kumtarajia yeye Allah peke yake. Hiyo ndo maana ya ikhlasi. Yaani ufanyalo wewe wafanya ni upate radhi zake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nimewahi kuzungumza sana nikasema ikhlasi ni namba ya ibada. Haji Nasir, sikia? Ikhlasi ni namba, manake ibada zote namba yake ni ngapi? Juzi juzi nimezungumza mimi. Ibada zote namba zake ni gani? Zero. Santa bwana. Ukiswali wapata zero. Utegemee zero ngapi, lakini ni zero. Ukifunga wapata ngapi? Zero. Utegemea zero ngapi?
Sasa inaokuletea namba katika kufunga kwako ni ile ikhlasi. Ulifunga ni jamaa nyumbani wasikuseme, au ulifunga kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu? Pale sasa ndo yaleta namba. Sasa zile zero zitafanya kazi baadaye ikipambana na namba, ama zero bila namba. Kwa sababu na dalili, kuna watu watakuwa wakifanya ibada na kesho wataambiwa waqadimu ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an, wamekwenda wakazikuta zero. Wewe umefungua akaunti yako ukapambana kwamba iko namba, lakini namba ulioikuta nini? Utazunguka we nini, napata zero. Zero maana yake nini? Ni zero. Lakini ile zero sasa engeza hata moja imekuwa ngapi? Angalia moya, ukitoka kwenye moya uenda ngapi? Mbili. Ukitoka kwenye mbili, lakini moya ukiongezea zero sio tena, haendi mbili, enda ngapi? Ukiongeza tena zero nyingine, ukiongeza tena zero nyingine, angalia kile kile kizero kisokuwa na maana, lakini hatari kisipambane na yenye maana. Zero haina maana, lakini kipambana na yenye maana, maana yenye maana ni moya, mbili, tatu, nne, tano. Yaani mtu akakwambia boss, una shilingi ngapi? Na 20. Mimi nitakutilia zero 20 hapo. Hizo ngapi zimekuwa? Wengi hatulioko hapa hatuzijui, na wazee wao hawai sehemu kama hii. Yaani mbili uiongezee zero 20 ni ngapi hizo? Hatuyui. Mimi sikusiti siyui. Manake bilioni na zero ngapi? Ameona wengine pia hawayui. Bilioni sio milioni, bilioni 9. Haya, trilioni, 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 baada ya trilioni nini? Umeona? Trilioni umenena ni ngapi? 10 na haya, mtu amekuongezea 20 ngapi? Amekuongezea zero ngapi? 20. Una trilioni na kitu. Urongo? Chembe cha Waswahili una trilioni. Ahmad Albeti melala angeyua. Maana yake amefanya mambo ya mahesabu. Ingekuwa nini? Una trilioni na uchafu uchafu. Sio Waswahili kwambia kama milioni 10 na uchafu uchafu namna hii. Ndio Habshi. Sasa ona zile zero zilipokuwa hazikupata maana, yani namba zilikuwa hazina maana. Mtu akwambia bwana ndo Abdul Aziz, ndo nitakupa zero 20, utanikata bao wewe ustadhi, vipi wewe bwana, mnaona mimi sina akili. Lakini kakwambia hizo zero 20 nitakutilia nanga kiji moja hapo, we si mchezo tena hapo. Sasa ndio ikhlas. Usiwe na hamu ya kufanya, kuwa na hamu, kuwa na ikhlasi ya kile ukifanyacho. Faman kana yarju llaha, nena hiyo katika Suratul Kahfi, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan, kwa sharti wala yushrik biibadati rabbih. Hiyo ndio ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha. Vipi? Bas njia ni hiyo tu, mukhlisina lahuddin, mukhlisina, hiyo ndio njia itakiwayo. Tumefahamu ikhlasi. Khushui nini? Khushui, wewe uko kwenye darasa, yatakikana uwe na khushui kwenye hili darasa. Uko kwenye darasa na wachati, huna khushui. Usemaje? Uko kwenye darasa na wasoma Qur'ani huko, au wasoma Qur'ani na huku wasikiliza. Mungu asema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, haiwezekani mpanda farasi wawili, ima sikiza darasa au soma Qur'ani. Lakini kuna watu hawawezi kusoma Qur'ani ikiwa hakuna darasa, atalala pale. Akishika Qur'ani na huko darasa, sijawakataza watu waje kusoma, waje kusoma na juzu, haina tatizo. Lakini nakwambia, nakupa mfano wa khushui. Yaani khushui ni ukiwa kwenye jambo uwe hakuna kitu kingine, sio mara umesikia kisa kizuri, jamani kuna kisa muhimu, umeata Qur'ani leo usikilize. Sasa wewe kuna kisa muhimu kama hiyo Qur'ani usomao? Msiangalie aloshika mswahafu, sio wakusudia wao. Ni masala yamekuja hapa na mimi nachapa hapa hapa. Live live. Tuko hapa sio? Khushui kwenye swala waambiwa khushui kwenye swala ni usimjue alosimama kulia ni upi wala kushoto ni upi.
Yani wewe Mwenyezi Mungu asema waqumu lillahi qanitin, maana mimi sielewi. Sio kuna mbu leo msikitini, hujui kuna mbu, ukimaliza umeumwa hapa umeumwa hapa, ulikuwa huna habari. Kwa ufupi, khushu inaweza kukupa katika hali yako. Saa nyingine wewe waweza kukaa nyumbani uangalia TV, akaja mtu akafanya nini? Akagonga kengele. Mtu akafanya nini? Akagonga kengele, wewe huisikii. Ukapigiwa simu ikaita, wewe uko kwenye nini? Kuna action pale very important imekuchukua kwenye nini? Msiogope kusema, msifanye maswahaba yenye hamtukuliwi. Kila mmoja ana pahala pendapo, ha? Yani pangine ni historia yaelezewa very interested. Yani wewe waisikilizia mtu fulani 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 fulani, ha? Kwani wewe nduko? Wewe nduko? Lakini ulikuwa wapi? Kwenye TV. Ile ndio yaitwa khushui. Yani concentration yako yote wewe ndani ya swala. Sio wewe waswali ukimaliza nasikia kama mkataja sijui Lamu kumeingia moto kweli? Wewe ulikuwa ukiswali ukisikiza watu embea wewe. Au hayatokei namna hiyo, sengine mtu uswali. Siku moja kule Pemba kuna ng'ombe mmoja alikuwa akiitwa Kipole. Ng'ombe alikuwa hatari akhi. Sasa Kipole huyo ni ng'ombe hatari, akipambana na wewe kumaliza tu. Alivunda boma siku hiyo. Sasa jamaa akapita msikitini akamwona mwenzake wa swali akamwambia majina yao ya kila Kipemba, Bwana Haji Kipole kavunja boma huko. Sasa angalia wewe wampenda Mola wa roho huyo, bakia kwenye swala. Maanake akia hakuangalia huko kwenye swala atakuteka tu. Jamaa alikula kona. Sasa ye kama alikuwa ana khushui hangejua kumeambiwa nini, lakini amesikia hey, we swali tu na fulani huko amevunda boma huko yao. Akala kona. Lakini kama alikuwa na khushui angekuwa hata hajui kunazungumza nini. Hata khushui ni ile ilomfanya Sayyidatuna Aisha amguseguse Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amesujudu, aliona huyu kuisha, kwa sababu hapigi mahala. Kumbe mtu yuko na Mola wake, hataki story, hataki chochote. Hey, uko hai huyu kimdara kumwona si hapa. Lakini wewe mtu mimi na swali bwana kisha arudi pale pale. Kuna watu hata hujamgusa wampelekea mkono utanivunjia swali. Sasa khushui ni hudhurul qalb wa sukunul jawarih. Na ndio Mtume swalla sallam alimuona jamaa waswali, mara jikuna huku mara huku. Mtume akasemaje? Lau khashaa qalbu hadha, lau moyo wake ungekuwa na khushui, la sakanat jawarihuhu, mwili wake ungetulia, ungekuwa ametulia, hana movement huku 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 huku. Tumefahamu? Sasa hivi ni vitu, hichi kina mahala chatakikana na hichi kina mahala. Kila ibada yatakiwa uwe na khushui, kila ibada yatakiwa ikhlas, lakini ikhlasi sio khushui na khushui sio ikhlas. Tumefahamu ha? Mungu akujaze kheri. Naam. Mwenyezi Mungu atawatia waumini kwa rehma zake, lakini rehma hizo, mmoja katika rehma ya kukufanya wewe uingie peponi ni kufanya mema. Yaani hii ina maana ukifanya mema usiitakidi kwamba wewe ni hodari, jua Mungu amekurahamu ndo ukafanya, kwa sababu kuna watu wana akili kushinda wewe na hawakufanya mema, Mungu hajawarehemu. Lakini sasa si kuna watu wamefanya mema mbona, lakini si waumini, kwa nini asiwatie peponi? Upo? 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 Haya. Mimi Mkenya. Mimi ni nani? Mkenya. Naweza kwenda Tanzania nikafanya mazuri, lakini serikali kiprotocol hauwezi kulipwa ila ukiwa wewe ni Mtanzania. Sikuwa mimi sikufanya zuri, nimefanya, lakini iloninyima nisipate kulipwa kwamba mimi si Mtanzania. Na huyu alifanya mazuri, lakini ilopasa asilipwe kwamba hakumwamini Mungu.
Kosa la nani? Na nafasi iko, nafasi iko. Yani mathalan sisi twajua kuna nchi wewe madamu si mwananchi huwezi kumiliki, hata ukawa na senti gani, ukitaka nunua kwa jina la mwananchi. Wewe umekuja Kenya wataka kununua, Kenya hairuhusu mtu ambaye si Mkenya kuwa na ardhi hapa, itabidi utafute Mkenya akununulie. Omba uraia, lakini Kenya yaruhusu, ukiomba uraia itafanya nini? Itakupa. Wewe ukanena mimi sitaki uraia, makosa ya nani? Usiniambie mimi, makosa ya nani? Unionea jamanini. Wewe asgari, wewe umekuya wataka uraia, wataka kununua, tukakwambia chukua uraia, si tutakupa uraia bure, ili hichi kitu kimilikiwe mwenyewe. Wasema mimi sitaki uraia wenu. Makosa ya nani? Yako yake ule asgari, wewe naongezania mimi yangu yangu. Sasa je, kuna alotaka kuamini akakatazwa? Sasa kwa nini ufanye mema na wewe umeambiwa amini tu ufanye? Na ndio kaona Qur'ani kile ikisema kwamba illa alladhina, na haitoshi imani, waamilu, vitu viwili hivi mpaka viwe pamoja. Kufanya mema bila imani haina maana, na kuamini bila kufanya mema hayana, lazima ende pamoja. Kwa hiyo si Mungu aliowadhulumu, ni wao wenyewe walikataa, kwa sababu hakuna alotaka kusilimu. Mungu akamwambia mimi siwezi kutaki. Firauni alimwambia Musa, Musa tafadhali Musa nikubalia na mimi imani yangu. Musa akamwambia sitaki, ulivyonitesa eh. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, Musa wallahi angeniambia mimi ningemkubalia. Angeniambia mimi ningemkubalia, lakini alitaka imani kwa Musa, hakutaka imani kwa nani? Kwa Allah. Umeona? Sijui umenifahamu? Mungu hakuna mja atataka kumwamini yeye, Mungu amwambie mimi sikutaki. La, Mungu anampokea direct. Sasa wewe usiseme mimi lakini nafanya mema, nawahudumikia Waislamu sana, nafanya mazuri sana. Umefanya mazuri sana, Mungu amekulipa hapa hapa duniani. Ungeamini ungekulipwa hapa na kesho akhera. Kitu very simple, amini tu basi, hautakiwi makubwa. Umenifahamu ha? Naam. Ehe, mwingine? Mimi nitakujibu la mwisho mwanzo. Anaweka mikono na asiweka, kuweka mikono ni pambo katika swala. Sawa? Kuweka mikono, kupiga bismillah kwa sauti ni sunna, si lazima. Kupiga bismillah kwa sauti ni sunna, si lazima. Anaipiga kwa sauti, asiyepiga tusigombane. Muhimu madamu sote tutapiga bismillah. Anaifunga mikono baada ya rukuu ameandama maelezo, lakini wanazuoni hawajasema, ila mwanachuoni ni mwanachuoni mmoja tu alosema uweke mikono hapa tu, hakuna mwingine. Na mimi natoa challenge mtu anayete mwingine. Ni mwanachuoni mmoja tu alosema weka mikono, ni Bin Baz basi peke yake, hakuna Bin Taimia walomtangulia yeye, hakuna hata mmoja amezungumza, hakuna hata mmoja. Na ndio wale wazee, mimi miaka nilonayo nikianza kuswali sikuona watu wakimaliza Samia Allahu liman hamida weka mikono. Abdulaziz, uliwahi kuona wewe zamani zako? Asgari, uliwahi kuona wewe majuzi? Pengine kimo tu hicho. Umenifahamu ha? Wale wote wa zamani hawakumbuki kuona watu wakiweka mikono Samia Allah. Mimi sijasema haifai. Lakini nikwambie hii ni new version. New version. Kabla wakati sisi tulotumia simu za Nokia zamani alikuwa hazijaja iPhone. Hii ni new version hii. Ala kuli hali haivundi swala. Swala lako la kubadilisha kijana jina ni mzazi, si wewe. Alafu kuna na wewe una mke huyamuoa, huna mke, utakuwa yeye una mke na huyamuoa. Kuwa na mke, lakini kama wewe umesamehewa, kuna na una mke huyamuoa. Sasa muite kadhi hoyo, kama ana babake nenda kwa babake. Amekataa babake, nenda kwa kadhi. Naye mtu akutaka kama wewe baba ukataa nini, si upata opportunity hiyo? Mtu amekupata kama wewe, si opportunity hiyo? Ni opportunity, si opportunity?
Ya mwenye, mimi najua bibi atakubali. Umeshangaa hoyo baba kukakataa wewe, lakini mke amekubali. Wallahi hoyo mke, hoyo baba amepata mkwe kama wewe akakukataa, hoyo pa kuangaliwa, pa kupimwa akili baina wewe na yeye. Haifai kumnyimizia miskini. Ametamani mke na mke amemkubali, wafungisha ndoa tu. Hawa huozeshwa bwana kabisa kisharia, huozeshwa wakaishi. Bora waambiwe tu wasipigane meno, au sio? Sasa ngoja, baba kwa nini hataki? Sasa kama baba hako karibu, kazi rahisi wewe ukaenda kwa kadhi atakuja kuozesha tu. Madamu baba hako hapa, hiyo ndo rahisi. Mimi kwa kadhi ningekwambia kesho ndo kuozesha. Furahi. Tukimaliza Ramadhani nifuate mimi kupeleke kwa kadhi. Sawa? Naam. Ha? Mashahidi wamenena na mashahidi wana mashaitolea na msikiti huu hapa tutafanya hapa harusi inshallah. Halua nani taitolea? Aya, mpata mwenda kuitolea. Simama watu wakuone mwenye kutoa halua. Oyo. Umeona? Naam. Ha? Furaha. Bida. Halua. Ha, basi hataki halua. Bida. Khairi, ametupunguzia gharama. Mimi pia ukuunga, miunga mkono mambo ya kutotoa halua. Asante. Naam.
Naam, salam.
Jibu la pili mwanzo. Kwanza hiyo si ahadi, amekwambia tuonane. Si mmeonana? Hakukwambia mimi nitakupa. Kisha Waswahili hukwambia akufukuzae wewe na huelewi, tuonane alasiri wewe bado, tuonane magharibi wewe bado. Sasa alikuwa ataka kwambia tusionane, tuonane tu. Yeye amekwambia tuonane. Umenifahamu ha? Yeye amekwambia tuonane, wewe ungekwenda mkaonana. Si umekwenda umeonana? Ahadi hiyo ya kuonana, kama alikwambia tuonane ukia kwa humuoni, lakini kila ukija wamuona, mmeonana. Swala la kwanza, umeokota pochi ukasema inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi rizqu man tasha. Nikuulize wewe, ungepotelewa ungetaka ile mtu aiokotao anene hivyo? Kuwa mkweli. Umenifahamu swala langu? Wewe umepotelewa na 10,000, ungetamani vipi mtu akiziokota? Yeye ajibu. Kumbe wajua, amesikia amesema angependelea mtu amrudishie. Mbona kunena mimi mtu akiziokota angependelea nene inna Allaha yarzuqu man yasha'u. Sharia kuna kitengo haswa katika fikihi, kuna mlango waitwa babu luqta. Kuna luqta na laqit. Laqit ni kumwokota mtoto. Mtoto pia amewekewa hukumu yake. Luqta ni kuokota kiokoto. Unapookota kiokoto, kiokoto yani umeokota miwani, umeokota simu. Lakini niwaambie kitu kimoja, usipende kuokota. Kwa nini? Si umeiona hii miwani chini ile niangalie uzuri hapa. Nataka hapa mtu afungue macho aniangalie mimi. Mimi sikubeba senti. Nani mwenye shilingi 100? No, noti yoyote itarudi. Ha, hii hapa. Watu 50 50 hawa. Usichanji kusudi. Si umeona hii 50? Asante, asante. Si umeona hii 50? Tuseme hapa ni wapi hapa? Nchini. Hapa ni wapi? Hii si yangu lakini nikaiokota. Nimefanya nini mimi? Jamani, hapa ni chini. Nimefanya nini? Nikisha kuinua ishaingia kwenye dhamana yangu. Mbali kuangalia nia yangu ni nini? Mbali ya kuangalia kuwa nia yangu nini, lakini ile mujarrad ya mimi nikiinua ishaingia kwenye dhamana yangu. Maana yake lau mimi hini akaja mtu akadai amepotewa na senti, do wana leo natoka nikapotelewa na 50,000, mimi naziokota nkampa mtu. Akalia akasema, mtu amekuja akakwambia ameokota, 50,000. Wewe ukaona ni yeye, kumbe huyu ni mwingine, siye huyu aliopoteza hapa. Huyu pengine amepoteza 50 masjidi ile Nkuloiye pale Konzi, huyu ni Shibu. Mara akatokea ule wa Shibu, akasema basi nampa yule, sikujua kama utazithamini hizi. Wewe hizi uliziokota wapi? Hapa msikiti gani hunu? Hunu ni msikiti gani? Shibu. Yeye ule alipotelewa msikiti gani? Konzi au Masjidi Nur. Wewe ukampa. Ni kweli amepotelewa na 50,000, lakini si msikiti Shibu, ni msikiti Konzi. Kwa hiyo umempa haki, sio? Lakini yeye wewe hukumwambia kwamba mimi hizi nimeziokota Masjidi Nur. Wewe bwana umpotelewa na 50,000, mimi naziokota. Yeye atajua ni ameziokota wapi? Konzi. Ukampa. Mara akatokea Washibu. Nini? Na 50,000 za watu. Nimempa mtu hivi sasa nzangu. Pole sikujua bwana. Lazima utazilipa. Sababu ulizitia kwenye dhamana yako kuzitukua. Kwa sababu mimi nikiona senti chini, nikiwa sikuziokota sina madhambi. Kwa sababu naogopa zisiingie kwenye dhamana, lakini zitakuja kuokotwa na mtu ambaye tukua, lakini hakikisha umeweza kufanya nini? Kutukua responsibility. Tumefahamu hapa? Naweza kutukua dhamana. Sawa? Ingawa hizi nikizitukua mimi hizi 50,000 nikaziweka nyumbani, zikija kuibwa sina dhamana. Sharia, au nikabwakura njiani sina dhamana. Bora nisizipoteze mimi kiujinga, lakini nikapokonywa, nikabwakura, nikatapeliwa, sina dhamana. Kwa sababu mkono wangu katika fiqh waitwa yadu amana. Mikono iko miwili katika sharia, kuna yadu amana na yadu dhamana. Yadu dhamana, mchanganya mimi kwenye darasa. Yadu amana na yadu dhamana. Yadu dhamana, wewe umempokonya mtu pesa zake, umemtia mtangawaito nini nini, ule zile pesa hata ukapokonywa na majambazi, sio umenipokonya mimi? Mathalan wewe umenipokonya mimi pesa zangu, hata nani naye huyu mwenye mabegi niangalieni mimi, wewe umenipokonya pesa zangu, sawa? Na wewe ukifika mbele majambazi wakakushikia kisu wakakupokonya, una makosa wewe? Sio umeshikwa na majambazi? Madamu kwangu ulinipokonya wewe, waitwa yadu dhamana. Anything can happen katika kupotea zile pesa, you are responsible for that. Kinyume, wewe umeziokota tu pesa, umezichukua kwa nia kuzifanya nini? Kuzihifadhi atakapotokea mwenyewe. Jamaa amekupiga kumbo, umefanywa yani kisirimato, jamaa amezichukua senti za kweli, wamekupa senti feki. Hudhamini. Hata mwenyewe akitokea, bwana mimi nilikuwa nimezishika kweli, lakini jamaa sijui amenitia mtanga waito vipi, senti mara zimeziona mfeki tu hizi, hudhaminiwi. Na ndo juzi tulipiga mfano katika kuelezea masala ya nia, tukasema umuhimu wa nia, tukaitoa mfano kama hunu. Ahmad, wewe wapeleka tukutuku, mtu amesahau senti ndani ya tukutuku, ukazishika zile senti, ukasema akitokea mwenyewe nitafanya nini? Nitampa. Mwingine, mimi naendesha tukutuku, kukaingia mtu akasahau senti, nikasema leo futari au Idi mara hii ni nzuri. Sote tumeokota, lakini tumetofautiana nini? Nia tu. Yule hajazifanyia lolote, mimi sijazifanyia lolote, lakini mimi nia yangu si nzuri, nia yake yeye ni nini? Ndo tuone umuhimu wa nia. Umuhimu tendo ni moja, yeye ameokota na mimi nimefanya nini? Nimeokota. Mimi nimezitukua na yeye amefanya nini? Amezitukua, lakini tumetofautiana kwenye nini? Nia. Sasa yeye zikimpotea hadhamini, mimi zikinipotea nitadhamini. Kwa nini? Sababu nia yake yeye ni nzuri, nia yangu mimi ni ile ile. Nia tu ndio imetuhukumu. Nia tu, hasijafanya action, ile nia peke yake imenifanya mimi ni hukumu. Kwa hiyo ukiokota una ndia mbili, kukidhibiti kile kitu na kumtafutia mwenyewe. Hii ni ya kwanza. Na mimi nataka kiwe changu, Mimi nataka hichi kiwe, si nimeokota pete hii? Mimi naitaka ipete. Ni lazima uitangaze kwa kiasi cha ambao kwamba lau ule alopotelewa mpaka time hiyo sasa atakuwa mathalan shilingi 50 ni. Kama wewe Ahmad ikikupotea utaifikiria siku ngapi? Niambia wewe Ahmad. Siku tatu, kila ukiketi, 50 yangu sijui iliponyoka vipi. Baada ya siku tatu utasahau. Sasa ina maana tukiokota 50 tuitangazie siku ngapi? Ile maeneo niliyokota. Jamaa kuna senti nimeokota. Jamaa baada ya siku tatu kula. Lakini umeruhusiwa kula, sio kuwa ni yako. Anapotokea uta replace. Sikiza dini hii. Lakini imekuruhusu sasa kuweza kufanya nini? Kutumia kile kitu. Lakini atakapotokea utafanya nini? Sina hata kusubiri. Kwa sababu sharia ilikupa nafasi ya kufanya nini? Lakini mimi sikutangaza, sikueleza, nikajitumikia tu namna hii, ni makosa. La, mimi nataka kuizuia. Abdulaziz, umeokota hii bunda hili 100,000, mimi sitaki liwe langu. Nataka likae mpaka mwenyewe afanye nini? Si lazima utangaze, liate mpaka mwenyewe atokee. Kwa nini isiwe ngumu kwako wewe kuokota mali? Maanake itakuwa kazi tukwambie wewe ataka mwenyewe aje na huku wapite kila siku, jamani mmeokota, jamani mmeokota. Sitakuwa kazi hiyo. Maadamu lengo lako ni kuhifadhi haya mali mpaka mwenyewe atakapo, hukupewa kazi ya kutangaza. We eka nyumbani, bora wajulishe tu watu wa nyumbani, jamani ne, hizi pesa msione ni zare, hizi pesa sio zare, hizi pesa bali nini? Nini? Amana ya mtu mimi nimeiokota, simjui mwenyewe, nikifa siku yoyote ijue hii ni amana, isirithiwe. Umekaa nayo, hakutokei wa kutokea. Mimi naogopa nisije nikarithi vijana hawa, hawa wangu ni hawa, mimi niko hai, hunipeka hunila wakinivivia na mimi niko hai. Haya kifa sisi watakataa kwamba mali ya babetu tupeni. Una ndia mbili. Ndia ya kwanza, toa sadaka kwa nia thawabu zimfikie nani? Mwenye zile pesa. Lakini kwa sharti akitokea mueleze, bwana, kweli mimi niliziokota nikazitoa sadaka kwa nia yako wewe, ili mistaki mbakie na dhima. Mimi sitaki kutolewa sadaka. Sawa, senti mimi nitakulipa senti zako. Ukimlipa Mwenyezi Mungu automatically zile sadaka thawabu alikuwa amemwekea yeye zitafanywa nini? Kuna ile reverse sijui katika Safaricom ilikuwa zimekwenda angula ile zile senti kumetuma. Ha? Mimi si ayui na nyinyi pia hamuyui. Reverse tu yaitwa. Yaani mimi kutumia pesa by mistake. Kisha nikwambia nirudishie mwenyewe. Mimi mwenyewe nazireverse, sio? Safaricom, sasa ndo Mungu naye kurudishia. Zile thawabu kurudishia mwenyewe. Hii itakusaidia. Umekufa, hukufa na haki ya mtu. Yule haji kukudai, Mungu atamsahauzisha kwa sababu akaunti yake imekuwa top up. Upo? Yule hatokuja kukudai kwa sababu akaunti yake imekuwa nini? Lakini wewe lazima wakati wa kutoa watoa kwamba hizi mwenyewe atakapotokea mimi nitamuelezea. Ata amekubali, well and good. Amekataa, I will replace him na mimi ile nitaitukua. Lakini hafai kukwambia immediately nitaka pesa zangu. Pumbavu wahid. Alikwambia uzitupe. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Hii ndio sharia. Angalia Uislamu hauna zita. Usiulize time. Hata hapa hapa kesho pia utaweza kuja hapa hapa kwa sababu time, na mimi leo nimealikwa tena nina darasa saa 10 kule msikiti Fayadhi. Leo kuna kisomo cha marhum rais wa Tanzania. Tumamfanyia kisomo si kwa ajili alikuwa ni rais, lakini ni kwa ajili alikuwa binadamu, haswa katika mambo ya kidini. Jamani, Uislamu ni lazima tutambue. Muona sisi hapa tueleza Firauni. Firauni ametufanya nini sisi? Lakini kwa kuwa alikuwa ni mbaya, Mungu akaweka utajo wake. Kwa nini mzuri asikumbukwe?
Mungu ametutajia wabaya ili tuepuke mabaya, na ataka sisi tutajane mazuri ili tuhimizane. Twahitaji viongozi wa hawa walioko hai. Wallahi wengi wakisikia mgonjwa humwombei dua msikitini, nena ya Rabbi amalizike. Ni kweli si kweli? Lakini kuna viongozi watamani waishi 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 dahari na dahari. Mmoja ni huyu mzee, alikiheshimu dini, alikienzi dini, alikuwa hadharau jambo la dini. Leo ameondoka, ni lazima akumbukwe. Kukumbukwa yale mazuri aliyoyafanya. Hatuna alaka na uongozi wake wa kiserikali, sisi tuna alaka na mazuri yake alokuwa akiyafanya. Basi yamekwisha nao pia, tosha. Hizi tutakiziandama saa zote. Alikuwa na mazuri yake.